Nichukue nafasi hii kuishukuru wizara kama wazee wangu walivyosema hapa, Wizara ya Utalii Tanzania. Na kiukweli kabisa tunapoizungumzia Wizara ya Utalii tunazungumzia ligurudumu likubwa sana ambalo ndio lina nembo ya taifa letu la Tanzania. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa kila siku tunaamka tunawaza ni jinsi gani kama wasanii kioo cha jamii tunaweza siku moja tukashirikiana na Wizara ya Utalii kwa nafasi tuliyokuwa nayo, kwa sanaa na vipaji tulivyokuwa navyo, kufanya kazi ya kuhakikisha utalii wetu wa ndani inawezekana kwa vipaji vyetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Misi. Wewe ndio Misi wa kwanza Tanzania hii uliyetambua uzalendo wa nchi yako na ambaye umetoa nafasi na kwa wasanii wenzako. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa nafasi aliyotupa na kumpa kijana mwenzetu Bwana Hamisi Kigwangalla. Hakika hajakosea, kwa sababu ni mtu makini, ni mtu anayependa ushirikiano na wenzake, na ni mtu ambaye ametoka kuipa nafasi tena vijana popote alipo. Tunapenda kumshukuru Rais na tunaamini kumchagua kwake alikuwa anamchagua kijana kwa ajili ya mahusiano mazuri na vijana wenzake kama sisi. Lakini leo niseme, na mimi leo sio muongeaji sana, atamaliza Malkia hapa wa Tanzania. Utalii wa ndani, sisi wengine tumezoea kwamba utalii wetu ni kwa ajili ya wageni tu. Ni uongo. Utalii wetu ni kwa ajili ya mimi na wewe. Kama leo una uwezo wa kunywa hata pombe za milioni 1 kwa wiki, unashindwa nini kuichukua familia yako ukaenda kutalii? Nimesema kwamba Mungu ametupa shavu. Kuna nchi zinatamani tufanye mabadiliko na nchi kubwa zinatamani yenyewe iwe Tanzania kwa sababu ya utalii. Twendeni tukatalii. Na mimi nimewambia wasanii wenzangu, tutumie nafasi hii tuweze hata kutengeneza movie moja kubwa kwa ajili ya utalii. Na bahati nzuri nilikuwa naongea na Mheshimiwa Kigwangalla, katuhakikishia tukishirikiana na Misi tutatengeneza filamu moja kubwa katika mbuga zetu. Kwa hili ndio maana tumekuja mpaka hapa, tuna uhakika sasa wa kufanya kazi na wizara yetu ya utalii. Lakini pili, tutaenda kupaza sauti kwenye kazi zetu kwamba utalii wa ndani inawezekana kwa kishindo. Na mimi niwashukuru sana ndugu zangu waandishi, na nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru waziri wetu, naibu waziri na viongozi waandamizi wanaomsaidia Mheshimiwa Waziri. Hakika hamjakosea. Hapa ni kama uwanja wa Taifa. Ujae usijae, mambo Miss karibu. Piga maneno. Tok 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 tok.
Ndugu waandishi wa habari, leo nimezunguka na mabalozi wa Swahiliflix na wawakilishi kutoka Bodi ya Utalii. Kwanza ningependa kuwashukuru dada zangu kwa kufika, niwapongeze kwa umoja wenu, hili ni jambo jema. Nia kubwa ya kutanisha leo hapa, kwanza sio tu kuzungumza na utalii, lakini pia kuhamasisha ya kwamba vivutio vya utalii ni vyetu sisi. Inakuwaje mtu kutoka nje awe wa kwanza kuja kabla sisi wenyewe? Kwanza ni kujivunia mali asili zetu. Tanzania imejaliwa vivutio vya kila namna. Sisi tunashika namba ya pili duniani kwa vivutio bora zaidi. Lakini idadi ya watalii wanaokwenda kutembelea vivutio vyetu ni chache. Ndio maana nikaona ni muhimu mimi kama balozi wa utalii wa ndani nikishirikiana na mabalozi wa Swahiliflix kufanya juhudi za kutangaza vivutio vyetu. Kampeni ya Twenzetu Kutalii nia yake ni kukuza na kujenga utamaduni wa Mtanzania kutembelea vivutio vya utalii na rasilimali zilizopo nchini Tanzania. Kampeni hii itazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla tarehe 30 mwezi wa 8 katika Serena Hotel. Yaani hii si ya kukosa. Ni usiku wa kusherehekea uzuri wa nchi yetu Tanzania, na kwa pamoja niseme ya kwamba Twenzetu Kutalii, Tanzania unforgettable.
Jambo hili ni jambo jema. Kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kipaumbele sisi watu wenye fani, yani ikiwepo wanamuziki, wasanii, mamisi kama tunavyoona. Hii ni nchi yetu.
Nchi yetu ni nzuri sana, nchi yetu imejaliwa vivutio vikubwa, ina majangwa, ina mbuga za wanyama, ina mito mizuri, maziwa, tuna bahari eneo kubwa. Kwa hiyo hii nchi imebarikiwa kila kitu kwa kweli. Kwa hiyo Watanzania wengi hawafahamu nchi yao kama ni ya thamani sana, na hawajui kama nchi yao ina vivutio vikubwa na vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi pia tunahamasisha utalii wa ndani, wahamasishaji wa Tanzania kutalii maliasili zao, kujua vivutio vyao, kujua nini Tanzania inavyo nchi zingine hawana. Kwa hiyo tutatumia nafasi hii kuwahamasisha Watanzania, twenzetu tukatalii, twenzetu tutalii utalii wa ndani. Tuna vitu vingi, kwa hiyo Watanzania wote wahamasike kwa wingi kwenda kuangalia vivutio vyao vya nchi yao. Hizi mali sio za mtu mwingine, za kwetu sisi Watanzania. Asanteni.
Jamani, sisi kama wasanii, hili ni jukumu letu sisi, ni kama wajibu wetu, kwa sababu tukiangalia nchi kama Brazil ni nchi ambayo inategemea, yani kitu cha kwanza kinachoingizia serikali mapato makubwa ni sekta ya utalii. Kwa hiyo utaona jinsi gani sekta ya utalii ilivyo na umuhimu mkubwa katika nchi na pato la nchi na pato la Mtanzania mmoja mmoja. Kwa sisi kama wasanii, kwa wale ambao walipita hapo awali katika kuzitangaza mbuga zetu na utalii kwa ujumla, tunasema asante, lakini sisi kama wasanii ni jukumu letu, na sasa hivi tumechukua hii fursa kama jukumu, maanake sio kama tu mradi tunaenda, ni kama jukumu letu kwa ajili ya kuitangaza Tanzania na kuitangaza sekta ya utalii ijulikane kokote, maana tuna vitu ambavyo dunia nzima hakuna, lakini viko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo jinsi gani ya kufikisha ujumbe ni sisi kuungana kwa pamoja kama hivi hapa mnavyotuona, na support yenu nyinyi wanahabari tunahitaji kwa kiasi kikubwa sana kwa chochote kile ambacho sisi tutakifanya ili lengo letu kwa pamoja liweze kutimia. Yangu ni hayo.
Tumezungumza sana twenzetu kutalii. Tunaanzia wapi sasa? Twenzetu kutalii itazingatia zaidi vivutio vya utalii vilivyopo kanda ya kusini na kaskazini magharibi mwa Tanzania. Huku kuna vitu vivutio ambavyo ni vya kipekee lakini bado havitembelewi sana. Nikisema kanda ya kusini na nazungumzia hifadhi ya Selous, mbuga ya Ruaha, maporomoko ya maji ya Sanje, bustani ya maua ya Kitulo. Tunaona basi badala ya kwenda honeymoon kule nje, watu waende honeymoon kule bustani ya Kitulo. Kuna maua, kuna vitu vya kuvutia ambavyo sisi kama Watanzania sisi wenyewe tuanze kukua proud na vitu vyetu kabla ya watu wa nje.